Mmejuaje?
How did you know?
Nani amewaambia?
Who told you?
Hospitali gani imetoa taarifa?
Which hospital are you?
Wanasema sio hospitali, sio gazeti, sio media, sio mtandao wote.
Have given your trunk? There, but it's not the hospital, it's not media, it's not magazine, it's not newspaper.
Tumeona nyota yake.
We have seen his star.
Hey!
Woo.
Mwambie jirani yako nyota yako ni zaidi ya mtandao wote, ni zaidi ya Instagram, ni zaidi ya TikTok, ni zaidi ya Facebook.
Tell your neighbor your star is more than any social media. I mean, it's more than Instagram. It's more than TikTok. It's more than Facebook. Wow.
Natamka nyota yako leo itafunguka.
I declare that your star will be
Amen.
Nyota yako leo itaanza kuonekana.
delivered. Your star will be seen
Amen.
Kwa watu wabaya haitaonekana, kwa watu wema kwako itaonekana.
in other places. To evil people, it will never be seen. To the good people, to you, it will be seen.
Amen.
Hallelujah.
Ngoja niseme hivi, unapozaliwa, popote pale ulipo, saa ile unazaliwa tayari unajulikana wewe ni nani, utakulia wapi, na utaishi wapi, na utakuwa na watu gani,
Let me say this. When you are born, wherever you are, the moment you are born, already you're known who you are, where will you grow, and where will you live, and you will be
Yes.
na watu gani wanatakiwa kuwa karibu na wewe.
with what people, and what people they are supposed to be close to you.
Yes.
Mungu hakutoi tu kama ng'ombe.
God is not just releasing you like a cow.
Mungu hakutoi tu kama kandege kakuruka angani.
God is not just releasing you like a fowl of the air.
Mungu hakutoi duniani tu uzaliwe kama kuku wa kufugwa ili aliwe chakula.
God is not bringing you to the world to be born like a chicken to be taken care of and eat food.
Hapana.
No.
Mungu anakutoa duniani ili ulete matokeo, ili
God is releasing you in the world so that you may bring results,
Ndio.
ufanye mambo makubwa.
so that you may do great and mighty things.
Yes.
Hallelujah.
Oh yes.